This is tizneez.com.
Tumeona Instagram, Twitter kuna malumbano mengi sana. Napenda kukuuliza kwa sababu ni moja watu ambao mnauelewa na mnajua kile ambacho kinatakiwa kifanyike. Unafikiri malumbano kama ya Nash MC na Prof Jay, by the way sio malumbano kihivyo, ila zile hoja zao zina wewe unazichukuliaje au zina msingi gani kwenye kusaidia huu muziki?
Yeah. Hoja, eh. Mimi msimamo wangu always unakuwaga huko hivi kwamba hakunaga mtu ambaye yuko sawa, hakuna mtu ambaye amekosea. Alafu pia mziki wa hiphop ni ile experience yako wewe binafsi na ulipokulia, product of your environment and what you went through na experience na maisha unayoishi wewe. Kwa hamna mtu anaweza kukulazimisha wewe kwamba hiphop ni hii au hiphop si. Mimi nimezaliwa Aga Khan, nikaenda nikakulia Ada Estate, nikahamia Ukonga, Ukonga nikawa nasoma Upanga ambapo Muhimbili, si Olympio, nikaenda nikasoma Loyola, nikaa nakaa Mabibo, Mikocheni, Stabei, Pile Temeke, kote kwa nimekaa. Baada hapo nikaenda Marekani, nikaishi Chicago, nikaishi DC, nikaishi Memphis. Mimi nikiimba hiphop natokana na hivyo vitu vyote. Ni mtu ambaye amezaliwa Tabata, akaenda kakulia Sinza, hapo akaenda kakaa Kigoma miaka 9, katoka hapo akaenda Dubai. Hawezi kuwa sawa na mimi. Lakini na akifanya hivyo vitu vinavyotokana na hivyo alipopita yeye na mimi nilipopita mimi, ndio hiphop yenyewe na ndio inabidi we respect. Kitu kingine unakuja kwenye swala kwamba kuna watu wamefanya kabla yetu. Kwa lazima heshima iwepo. Unaona? Kuna wasanii wengi zamani kwa sababu kwa alikuwa hayuko very technical kama rapper, hajajali sanaa, amezali tu, amezali biashara. Kuna mtu mwingine amejali biashara, hajajali biashara, amejali sanaa. Kuna mwingine hajajali sanaa, amejali kwenye kuielimisha jamii. Msanii ambaye atakaa kwa muda mrefu katika industry, katika game, ni yule ambaye atakuwa amepata balance ya vitu vyote. Ame concentrate kwenye biashara ya muziki, ame concentrate kwenye elimu ya muziki, ame concentrate kwenye burudani ya muziki. Unaona, kwa sababu muziki ni burudani pia. So ukifanya hivyo vitu ukavibalance utakuwepo muda mrefu. Lakini sasa unakuta kuna wasanii wengine mmoja amejikita tu kwenye kuelimisha jamii, alafu anataka kumuona yule ambaye amekaa kwenye biashara hayuko sawa. Sio kweli. Au huwezi kuwa umekaa kwenye kuelimisha tu jamii alafu hujali kuburudisha, alafu unategemea upate kipato kikubwa za yule ambaye yeye amejali kwenye kuburudisha. Haitakuwa sawa. So wasanii inabidi tu respectiane, alafu hivi tufanye tunavyoweza, tunachojua na tunachoweza. Sababu unaweza ukajua kitu alafu usiweze kukifanya. Fanya kwa kadri utakapoishia kujua na utakapoweza. Acha muda, historia itakuja kusema bwana, huyu jamaa ni one of the top 5, huyu jamaa ni one of the top 10. Lakini huwezi kuanza kusema huyu hivi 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 na hivi, kwa sababu kwa mfano muziki ulivyoanza mara kwanza, muziki wa hiphop umetoka kwenye jazz, rock na blues, unaona, ndio imekuja kuwa R&B na rap, unaona. Na hata rap mwanzoni wale Run DMC wali fuse, walikuwa hamna hit song ya rap mpaka wale walivyokuja kufuse rock na rap. Unaona, Run DMC na wale watu wanaitwa nani, Aerosmith, Walk This Way ndio mega hit ya rap ya kwanza. Baadaye wamefuse genre mbili tofauti, vitu ambavyo baadaye Jay-Z amekuja kufanya miaka 15 17 si baadaye alipoanza kufanya kazi na wale Linkin Park. Unaona, Numb, I'm So Gone, sijui zile na Dirt Off Your Shoulder. So it's like always hiphop ni ina evolve, inabadilika na uwezo wa kurap. Mimi unaweza kunipa beat ya mdundiko nika rap, as long as mimi nimerap na nimerap pale na nimerap kwa ufasaha, huwezi kunifault. Lakini nikitaka kutrend nifanye biashara ya muziki nikimbilie beat ya mdundiko sababu ndo ziko kwenye market, kwenye kiki, alafu nikaimba nikarap vibaya au nikalazimisha kuimba kimdundiko wakati siuwezi mdundiko, nitakuwa nimezingua. So kama kila mtu anaweza akarap muziki yoyote ule na kutokana na mazingira yake yoyote yale pale, mwache afanye. Kuna watu wengi walikuwa wananiambia mimi kwa au jamani, pa Kiingereza tumia beat za mbele. Mimi nimekaa mbele, kwa nini situmie beat za mbele? Kwa hiyo huwezi kunilazimisha. Sasa hivi niko Bongo ndio maana unasikia mara hapo si sumu ya panya, si UT, si manini nini. Kwa hiyo ni experience yangu mimi nimekaa mbele, mabiti mbele nayo na vifaa vya kurekodia navyo, kwa nini nisifanye kimbele? Kwa hiyo huwezi kumlimit mtu. Hiphop ni kile mtu ambavyo amepitia maisha yake, product of environment yake, na issue ndio zinaenda hivyo. So wasanii wa Kongo tuheshimu wadogo, wadogo tuheshimu wakongwe, wenye majina makubwa, ma legend, waasisi wote tuheshimiane wote na tujue kwamba kila mtu ana nafasi yake. Tunatofautiana uwezo lakini heshima inabaki pale pale sababu tunafanya kitu kimoja. Sipendi malumbano, napenda malumbano ambayo always ni just positive malumbano basi. So basically that's what it is.
Jamaa uwaga una madini mengi sana. Kwa nini uandike andikaje Instagram kama wengine ambao hawana? Wanajaribu. Kwa nini uandikaje andikaje haya madini yani? Yaani angalau hata kwa wiki basi mara moja yani. Hizi elimu kwa nini unazificha, unakaa nazo mwenyewe?
Kuanzia sasa hivi nitaanza kuandika. Nitafuata ushauri wako na kuanza kuandika.
Asante sana bro.
Pamoja.
This is tizneez.com.